Kuna aina tatu za wanawake duniani. Kuna mwanamke mlango wa baraka kwenye maisha yako. Kuna mwanamke mlango wa matatizo kwenye maisha yako. Na kuna mwanamke yeye si baridi wala si moto, yani si ukikaa naye mnaishi maisha kawaida. Acha nifafanue. Mwanamke mlango wa baraka. Kuna mwanamke ukimuoa, mkiishi naye tu kwenye ndoa, maisha yako yote yanabadilika. Hata kama ulimuoa hana kitu, hana hela, hakusoma, katoka kwenye familia maskini, lakini ule uwepo wake tu kwenye maisha yako unakufanya wewe unabarikiwa barikiwa, unapatapata hela, unaitiwa kazi, unafanikiwa. Mwanamke wa namna hii ndo wale aina wanawake ambao ukiachana naye unarudi kuwa na maisha duni sana kuliko hata kabla mjakutana. Alafu yeye anaendelea anapiga hatua. Huyu ni aina ya kwanza mwanamke. Ukiwa na mwanamke wa namna hii una lulu. Mwanamke wa namna hii ni zawadi ambayo huwa wakati mwingine Mungu anakupatia tu. Unakuta mwanamke ana ufahamu, ana uwezo wa kuishi kwa shilingi 2000 na mnakula 2000 3000 tu mnakula. Ni mwanamke asiyekuwa na makuu, ni mwanamke ambaye hana kiburi, mwanamke wa heshima, anakusikiliza kila kitu unachosema, anafanya unachotaka. Ni mwanamke ambaye ukiishi naye unakuwa na amani ya moyo. Kuna magonjwa ambayo wewe unaambia kwa heri, kama vile magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kiharusi na vingine vile vile havitakuwa sehemu ya maisha yako, kwa sababu ulipata mwanamke pumziko. Yaani mwanamke ambaye umempata, umeenda kupumzika kwake na baraka zinafunguka. Hii ni aina ya kwanza mwanamke. Aina ya pili ya mwanamke ni wale wanawake, ni mwanamke mlango wa matatizo. Kuna mwanamke ukimuoa tu kuanzia day one, kesho ni matatizo yanaingia. Ni mlango, yani ni mwanamke mlango wa kukufungulia shida zote za dunia mpaka utaanza jiita Ayubu. Hata nyimbo utakazokuwa unaimba ni hizo nyimbo tu za Ayubu, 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 alivyoteseka, alivyoota mapele, alivyoishi maisha ya dhiki na shida na kadhalika. Kwa hiyo usifikiri kwamba kwa sababu ulioa vibaya au wewe ulioa mwanamke mlango wa matatizo ndo kila mtu ni kama wewe. Ndo wale unakuta akikukuta njiani anaanza kushauri, oh, unajua wanawake sio ndugu zetu, wanawake ni watu wabaya sana. Oh, unajua wanawake. Wa kwako ndo mbaya, sio wa kwangu wala wa mtu mwingine. Kwa hiyo unapotaka kutoa ushauri kuhusu wanawake, angalia pia wewe una mwanamke wa aina gani. Usije ukatoa ushauri wa kutumia mifano ya ndoa yako, kumbe ndoa zote hazifanani za kwako. Kuna wanawake mlango wa matatizo, ukimuoa na ndo kazi inaisha, ukimuoa magonjwa yanaingia ndani ya nyumba, ukimuoa matatizo yatakaa yaishi ndani ya nyumba yako, ukimuoa ni taabu, ni taabu, ni taabu. Mwanamke wa namna hii ukiishi naye utageuka mwanafalsafa. Kwa sababu utakuwa na tafakari kama mwanafalsafa. Yaani ni mwanamke ambaye anakufanya utafakari mpaka utakuja kufa na kisukari kwa ajili ya kutafakari mawazo. Ikifika jioni unaanza jiuliza, hivi nirudi nyumbani au nibaki huku? Kuna wanaume wengi leo hii ni makahaba. Leo hii ni wanaume wenye nyumba ndogo. Sio kwa sababu wana tamaa za mwili za kupitiliza, hapana. Ni ile tu umekutana na mwanamke mlango wa matatizo. Sasa kila ukitaka kurudi nyumbani unaanza tafakari mara mbili mbili, unaona bora niende pembeni kwanza nikae huku nipoteze mawazo. Kuna wanaume wengi leo ni walevi wa pombe. Sio kwamba alizaliwa ni mlevi wala familia yake ni ya walevi. Kaoa mwanamke mlango wa matatizo. Kwa hiyo hii inamfanya yani anawaza, anaona aende akanywe pombe tu. Hamna njia nyingine. Ukiwa na mwanamke wa namna hii, omba Mungu, mkabidhi mbele za Mungu, tafuta wachungaji, watakusaidia na wewe utapona. Aina ya tatu ya mwanamke ni wale wanawake ambao si baridi wala si moto, mnakaa naye, kuna wakati wa kupata, kuna wakati wa kukosa, basi mvumiliane, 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 mvumiliane na muzeekeshane. Kwa Ushauri wangu mimi kwa wanandoa, muzeekeshane, mvumiliane, mzeekeshane, sababu hata ukiacha leo nenda oa, utaoa ngapi? Unaweza ukaruka mikojo, ukakanyaga kinyesi. Kwa hiyo vumilia, mvumiliane, mvumilie katika ndoa, mzeekeshane. Mungu abariki sana kwa kipindi hiki cha Hekima za Babu. Ni mimi Bishop Ezra. Mungu akubariki sana. Amen.